Shalom, shalom. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Ndugu mpendwa mfuatiliaji wa chaneli hii ya Yosia TV, ninakusalimu kwa jina kuu, jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Siku ya leo imempendeza Bwana tena niweze kusimama katika chaneli hii kwa ajili ya kutoa mafundisho ya tafsiri za ndoto na maana zake. Leo nimekuja na hii ndoto ambayo tunasema kwamba kama ukaota ndoto ukaona barabara mpya imejengwa nyuma ya nyumba yako, ukaona barabara mpya, barabara ya lami, barabara ya zege imejengwa nyuma ya nyumba yako, manake ni nini? Unapokuwa unaota ndoto ya namna hiyo, kuota ndoto barabara mpya imejengwa nyuma ya nyumba yako, manake ni kwamba mlango mpya wa kibali unakuwa unafunguliwa karibu yako, au unakuwa mafanikio au hatima inakuwa ipo karibu yako, na utaenda katika mlango wa neema na kibali katika maisha yako. Kwa unapokuwa unaota ndoto ya namna hiyo, ni ndoto njema iliyobeba ustawi, iliyobeba hatima, iliyobeba baraka na mafanikio. Lakini ndoto nyingine tunasema kwamba kama ukaota ukaona ukaota ulikuwa unalia au unatoa machozi, sasa hiyo ni ishara tunasema kwamba ishara ni nzuri, ishara ya baraka na mafanikio na ustawi, kwa sababu maandiko yanasema heri ninyi mnaolia sasa, kwa sababu baadaye mtacheka. Kwa hiyo katika usingizi wako ukaota ndoto unalia, maanake ni kwamba yako mema ambayo yatakujilia, yako mema ambayo yatakupata katika siku za usoni. Kwa hiyo ndoto ya namna hiyo, kuota ndoto unalia, ni ishara njema wala sio ishara mbaya. Lakini pia ndoto nyingine tunasema kwamba kama ukaota kuwa umevalishwa sare ya kijeshi na ngao, katika usingizi wako ukaona umevaa sare ya kijeshi na ngao, manake ni nini? Ishara ya namna hiyo, ukiota ndoto umevaa sare ya kijeshi, tafsiri yake ni kwamba huo ni ulinzi wa kiroho. Unapokuwa unaota ndoto ya namna hiyo, ni ulinzi wa kiroho, unahitaji kumshukuru sana Mungu katika ndoto hiyo unapokuwa unaiota. Lakini pia ndoto nyingine tunasema kwamba ukiota unalindwa na wanaume walio katika sare za jeshi. Sasa ndoto ya namna hiyo pia ni ishara ya ushindi na malaika wa ulinzi katika maisha yako. Maanake unalindwa na malaika wa Bwana, wanakuwa wako upande wako, unalindwa. Kwa hiyo usiogope wala usifadhaike, unahitaji kuwa hodari, unahitaji kuwa shujaa, na Mungu akubariki, Mungu akutunze. Jambo la kuzingatia, usisahau kusubscribe channel yetu hii, lakini ukihitaji msaada wa kiroho katika madhabahu yetu hii tukufu, namba zetu za WhatsApp ziko hapo, unaweza kutufuata WhatsApp na kwa ajili ya maelekezo zaidi ya tafasiri za ndoto na maana zake. Ninakutakia wakati mwema, usisahau kusubscribe channel yetu hii. Shalom shalom, Maranatha. Asante sana.